Hello, mambo vipi? Naitwa Rams Khan. Niko hapa kwa hii maeneo. Na wazo nashtuka sana kuona hii maeneo. Niko hapa kwa hii maeneo wa kuhoji msanii mkubwa Echumba Ebwami. Tena msanii mkubwa anamtapa sana, eti anaigiza sana, ana kipaji sana. Leo sasa mtamuona leo. Tuliamua kumfanyia surprise. Let's go, twende. Taipenda hiyo. Odi odi. Odi.
Karibu.
Oh, ni aje? Samahani kidogo kwa kukufanyia surprise, maana tuko tunakutafuta sana. Tunaona tukishakupigia simu na unaweza ukatukata simu yako, unasikia. Tuliamua kukufuata hapa tukuulize maswali mawili matatu.
Karibu.
Samahani lakini. Sasa mambo vipi?
Poa kaka.
Uko poa?
Fresh sana.
Okay, mimi wananiita Rams Khan, mtangazaji bora wa Kina TV. Niko hapa kukuuliza maswali mawili matatu. Sijui kama unaweza ukatupatia maswali yako yote. Unasikia? Unaitwa nani?
Naitwa Kani
Kani, kutoka wapi?
toka Nakivale hapa New Hope.
Kani, sio mara ya kwanza kukuona. Mimi nishakuona kwenye series ya Echumba Ibwami. Unasikia? Pita pita zangu nilikuwa naona nikakuona ndani. Na watu wanakunani, wanakusema sema sana eti oh, Kani ni mwigizaji bora sana, anaigiza kwa anampatia sini, anaigiza poa, unasikia? Nikasema sio mbaya nikutafutishe nikuulize maswali mawili matatu, unasikia? Maana we unatupatia burudani sana. Kwa nini ulipenda kuingia mu filamu Echumba Ebwami?
Cha kwanza kwa mimi nilipenda kuingia mule juu nipate umaarufu, nijulikane na tufundishe watu wengine.
Okay. Asante sana. Mwa hiyo seri Echumba Ebwami unacheza kama nani?
Mimi nacheza tu kama mlinzi wa mwami.
Kwa nini ulipenda hiyo sini ya mlinzi wa mama? Hauwezi au kamata ingine sini hata yoyote yenyewe ungependa ya kuwa mwanaume wa familia ama kaka wa familia ama mtu yoyote tu?
Unajua bya movie kwanza binakuwa vya kupangiwa. Wako unajichagulia sema mimi nitacheza fasi fulani, hapana. Banakupatia wewe utacheza huko, kama ni mfalme unacheza mfalme, kama uko mlinzi unacheza mlinzi. Sio ase mimi na kwa tu mlinzi, hapana. Ni sasa bali nipatia sasa nitacheza saa mlinzi wa mwami.
Oh, maana sini walikupatia. Maana tuseme hiyo sene unajua kuicheza. Kinyume na hiyo sene, hakuna ingine sene yoyote unaweza ukacheza kwa maana kuwa tu sene yoyote yenye unaweza ukaweza ukacheza.
Sene za mingi nizacheza. Kila sene unaweza nipatia nizacheza.
Kama sene gani?
Tuseme sasa vile kukua hata mfalme, kukua boss, kukua maskini, sene yoyote tu ile nizacheza.
Okay. Kani, kinyume na filamu, tushakuwekea filamu na komedi ama kazi yoyote. Tukwambie na hatutaki kuwa filamu hiki tunakutilia kwa sababu kazi ya komedi na kutilia hela, mwambie bana Kani, mimi nakuuza kwa hii fast kutoka kwa hii filamu, unaweza ukakubali?
Ni kufuatana kani kuangalia ni kazi gani. Sasa hawezi kia tu nitoa juu tu ni kazi ya niache vya filamu. Bora ni yani ikue kazi ya juu kushinda ya filamu, ndio nizatoka mambo ya filamu.
Okay, vizuri zaidi. Kani, kwenye uigizaji, maana tuseme kwenye sini yako yenyewe anakupatia, hakuna sini yoyote iliwahi kusumbua ama nafasi yoyote iliwahi kusumbua. Nakwambia bwana Kani, fanya cheza kuwa mwami au kucheza kuwa nani? Mlinzi wa mwami, ukaona kabisa umeona changamoto inakuwa nyingi sana ama inakuwa kubwa sana kwangu, mimi sizoei nini, maana ikakutokea kubwa sana.
Changamoto haiwezi kosa. Lakini ni kujikaza tu. Changamoto zilikuwaka, kukanyaga miba, kufanya nini, lakini ni kujikaza juu tu tufanye kazi.
Okay. Maana tuseme director wenu mwenyewe anawasimamia mwenye filamu anaitwa nani?
Anaitwa Director Eli.
Eli. Hiyo jina nishawahi kusikia kwa mwingine hivi, Eli. Huyo Eli ana ingine filamu yoyote yenyewe ashawahi kuisimamia ama tu ni hiyo ndio ya kwanza?
Ana sinema nyingi sana ambazo ashawahi kusimamia. Sio hii hata.
Kama sinema gani nyingine?
Huko Luambaka, Ngena Inondo Na ni nyingi kichwani.
Okay. Kwa nini mlipenda kutia lugha ya Kibembe ndani? Na unajua tena sisi wamoja unakuta malugha ziko tofauti na sasa sana Kiswahili ndio kinasemewa sana. Kwa nini mlipenda kutia lugha ya Kibembe?
Unajua kila watu banakuwa na kiapo. Bachina wakicheza sinema wanacheza mkichina, Bahindi hivyo hivyo. Sasa na sisi tuliona jua nini tuziache nyuma, ndio tukaona acha tucheze ya Kibembe.
So ndio mimi naitika. Ila sasa ndio nasema Wachina wako wanacheza lugha yao na wanani na Wahindi wanasema wanachezaga lugha yao. Huwa mnakuwaga mo translate, maana unakuwa mo DJ kutafsiri, maana kwa kutuelekeza ili tujue. Sasa wewe filamu yenu hamna DJ, hamna nini. Ni Kibembe kwenda mbele. Maana pale ni kuona, maana sasa hivi naona tu mazingaombwe ndani, aoni maana usikii kitu, unaona tu watu tu ndani.
Sasa kukikwasa vile kakitu kana kutatiza ama unapenda uelewe, unanifuata tu na kuelewesha, bana, pale tulisema hivi, pale tulisema hivi, lakini hatuwezi kuweza kucheza Kibembe kwa sababu ni lugha yetu.
Ah, okay, lakini wanasemaga vitu vya kueleza ni vitu vibaya kuliko kwa hivi wenyewe wanapasha kunani kusema ku filamu tu tueleze wote.
Lakini za Kiswahili ziko na kuya, msijali. Kuko za Kiswahili ziko na kuya, lakini zile kwanza tuliamua tucheze mkibembe juu na sisi tujiinue Wabembe.
Sawa. Kani, kwa nyingine swali ya nitakuuliza ya kizushi, unasikia? Kani, hivi uko na mpenzi ama uko single?
Sasa sina mapungufu ya kusema sasa nikose mpenzi. Mpenzi ninaye.
Anaitwa nani? Usicheke.
Unajua sitaki kuibiwa.
Ah, ndio.
Inaweza mtaja eti ni fulani, kisha unajua hapa kambini watu waga tuna beef. Wakishajua ule ni mpenzi wa Kani, acha nimkomeshe tu.
Ah, ifo unatuambia jina hii tujue kabisa ni mpenzi wa Kani au mpenzi wa msanii mkubwa.
Ukija raundi nyingine nitakwambia.
Oh, kweli. Unamsikia huko asiye raundi ya pili atatuambia jina ya mpenzi wake. Kama tuambii mtaongea huko. Sasa Kani, kuna kingine nataka nikuulize. Hiyo swali ni ya kizuizi. Sijui kama utapokea hiyo swali aje. Unasikia? Hivi Kani, uliwahi kuingia kwenye mahusiano mwaka gani? Na uliwahi kuingia kwenye uigizaji wa filamu mwaka gani?
Kwenye mahusiano nilianza ingia mu 2018. Nikaanza mahusiano. Bado ningali mtoto mtoto nikaanza mahusiano. Na sinema nilianza 2025.
Yeah.
Tukaanza kuigiza.
Unasema ulianza mahusiano mwaka gani? 2018.
2018.
Na wewe mpenzi wa kwanza ama ni mwingine tu ulianza ukaachana naye ukaingia kwa mwingine?
Wangu wa kwanza kweli, wa kwanza 2018.
Yeah. 2018. Okay. Kani, kuna kitu kingine nitakuuliza. Sasa hivi mtashuti siku gani na sisi tukie basi tuangalie vitu maki machangamoto yenu maki mnakuwa mnapitia kwenye filamu yenu ama series.
Vya kuigiza kwanza hivyo havihusiani na sie wasanii. Vinahusiana na viongozi. So siku viongozi watatuambia eti siku fulani tuna location, tutawajulisha.
Yeah. Yeah. Okay, asante sana Kani kwa kutupatia vitu vyako, asante sana kabisa. Kama kuna ingine tatizo unaweza ukafanya ukatafuta Sindo Kina TV, tunapatikana mtandaoni yote. Na kingine tena nikuulize, unapatikana mtandaoni gani? Mtandaoni ngapi, kama TikTok ama Facebook ama Instagram ama YouTube?
Mimi unaweza nipata YouTube na TikTok.
TikTok. Jina gani? Kani tu ama ingine?
Kani tu.
Okay. Interview yetu inaishia hapa. Mimi wananiita Rams Kani, mtangazaji bora wa Kina TV. Niko na Kani mwenzangu, majina wangu kabisa. Yeye ni Kani tu.